Tembea hizi maeneo bunge 17 jijini Nairobi, unakuta amejenga sokoni ndogo, ameandika let make Nairobi work, let make Nairobi, na hizo pesa zinaingia kwa kaunti yake. Unaweza kuta mvua inanyesha inabeba watu hapa hapa River. Mvua inanyesha huko Mathare inabeba watu. Mvua inanyesha watu wanakufa. Kuna ukosefu wa kazi kwa vijana, na yeye ni gavana anakula pesa, na kila sehemu ukienda pale, hata Bisenta amejenga hizo vitu za yellow. Hizo vitu za yellow ni zake, hizo pesa atoe hapo asaidie watu. Mimi naunga wale ambaye gavana waliostaafu, kwa sababu hao gavana hao ndio wenye walishika kazi kuwa gavana wa kwanza, na vile vile walifuata katiba na wakafanyia kazi, ndio maana walichaguliwa tena wakarudishwa. So mimi naunga gavana ambaye waliostaafu 99% kwa sababu hao ndio gavana waliofanya kazi. Hoja ya tatu, kukopa kwa William Ruto kuna manufaa kwa Wakenya. Kukopa kwa William Ruto China ina manufaa pakubwa, kwa sababu Ruto ameenda kukopa hizo pesa na hizo pesa 90%. Ona nani shika hii moja bana. 90% ya hizo pesa italetwa kwa vijana na itasaidia watu. Hizo pesa William Ruto atatenga kwa mikakati tofauti tofauti. Mikakati ya kwanza atapeleka 36% kwa mambo ya mbolea, 27% kwa mambo ya ajira, 38% kwa mambo ya sukari huko Chemelil, 78% kwa mambo ya hospitali ile wamama waache kukufa, waache kupoteza damu wakati wa kuzaa. William Ruto kukopa China itasaidia watu wengi. Nyinyi wa Kenya muwe na subra, kwa sababu William Ruto au wenye wameenda nayo, mtu kama Wetangula, Wetangula hana shida kwa sababu yeye aliuza shamba ya kaburi huko Lang'ata, ako na pesa.
Time imeisha, time imeisha.
So yangu naunga hiyo mkono kuwa William Ruto kukopa ina manufaa pakubwa kwa Wanakenya.
Hapo kwa Wetangula hapo.
Asanteni sana.
Yaani Mluya
Angalia historia ya Ruto kwenda China kukopa deni. Na tunaambia Mr. Ruto tafadhali, tumechoka na ukora, tumechoka na kutenga. Tunajua umeenda huko ulete pesa muibe na marafiki zako. Hii mambo yako ya kutembea tembea na wananchi hapa chini hawana kazi, hawezi afford chakula kwa manyumba zao. Tafadhali tumechoka. Tunajua umeenda huko upewe pesa, ukishapewa pesa unapea kina Oscar Sudi. Oscar Sudi mtu anatembea na saa ya 17 million, mtu amevaa kwa mkono 17 million. Unashinda hao watu hawana na utu. Mtu anavaa saa ya 17 million na mtu kwake hata hana chakula. Na yeye amefurahi, amevaa saa 17 million. Mtu ako parliament hata hawezi ongea hata English. Tumechoka na hawa wakora bwana. Mr. William Samoei Ruto tafadhali, hatutaki ujinga. Uliingia hapo na narrative ya hustler. Uliingia hapo utetee wananchi. Tangu ingie hakuna kitu ya maana unafanya.
Sasa shida na rekodi na rekodi na hizi mbili, ndio mwingine
Tangu ingie kitu ya maana umefanya ni kutoka Gachagua kwa kiti. Na tunakwambia Mr.
na control zote mbili.
President, sisi tumechoka na hii maisha. Sasa hivi ukiangalia Wakenya vile Wakenya wako sasa hii, Wakenya wameshindwa hata kwa afford 3 meals a day. Wakenya wanatembea kama wamejikunja juu ya njaa. Kwa sababu ya William Samoei Ruto. Mr. William Samoei Ruto tafadhali, tumechoka na hii serikali yako. Na tunakwambia 2027 ule mtu atakuja. Tutasimama na yeye hata kama ni Matiang'i. Tutasimama na yeye. Hatutaki ujinga. Na tunaambia Natembeya tafadhali. Tumechoka na huyu mtu. Natembeya. Kujeni, tokeni nje bwana. Msiogope huyu mtu. Huyu mtu tuliona vile Gen Z walimpeleka mbio. Karibu atoroke. Kama si Raila, sasa yange kwa ameshatoroka. Na tunaambia Mr. Raila this time round, tuachie huyu mtu deal na yeye. Hatutaki ujinga katika nchi. Mtu aliingia juzi. Sasa yeye ako na mabilions mabilions za pesa. Mtoto wake alionekana na gari ya 30 million kwa barabara. Tunashindwa. Mtu ameingia kwa kiti asaidie wananchi, ama aliingia kwa kiti asaidie familia yake. Tumechoka bwana. Wakenya wameshindwa hata na basic need. Mtu hawezi afford basic need. Tangu Mr. Ruto aingie kwa kiti, wananchi wamechanganyikiwa. Angalia vile watu wako hapa Jacaranda, watu hawana kazi. Kwa sababu gani? William Samoei Ruto. Mr.
hao wamechanganyikiwa.
William Samoei Ruto. Majority hawana kazi. Majority hawezi afford 3 meals a day. Mtu hawezi afford lunch, mtu hawezi afford breakfast, mtu hawezi afford supper. Kwa sababu gani? Leadership mbaya ya William Samoei Ruto. Mimi sina shida na William Samoei Ruto, lakini leadership yake ndio mbaya. Eti tunaambia eti alikuwa pastor. Huyu alikuwa pastor ina gani? Pastor mwenye anakula kila kitu.
Hadi wananchi. Tunaambia William Samoei Ruto, tafadhali, ukitoka huko China na hizo pesa unakuja nayo, tafadhali fanyia wananchi kazi. Tumechoka na uwizi, tumechoka na kutenga, tumechoka na kupora. Umepora nchi imeisha, na tunakwambia hizo familia unapigana nao, hao walitengeneza pesa kitambo. Huwezi fikia hao familia, huwezi fikia kina Uhuru, huwezi fikia kina Odinga. Hao walitengeneza pesa kama watu wakukua. Sasa hii watu wamechanuka, tuko 21st century tafadhali. 21st century tafadhali, achana na sisi tufanye kazi ndio watoto wetu wapate kitu ya kukula huko mbele. Asante.
2027 nataka niambie Wakenya sasa hivi, mimi Okelele nataka niwaambie 2027 mission ni moja, kupeleka mtu Sugoi. Hakuna mambo ati kabila fulani kabila fulani. Wakenya wote tutapiga kura tupeleke mtu wapi? Sugoi. Hiyo ndo sisi tunasema. Hakuna mambo ati Mkikuyu atapiga kura, Mjaluo atapigia nani, ati former leadership ya ODM. Hapana. Ili yenye tunataka tu ni kupeleka Ruto nyumbani, hiyo tu ndio tunasema. Wakikuyu kama mtakuwa na mtu wenyu, hiyo ni mambo yenyu, lakini sisi kama Gen Z already mnajua tuko na candidate wetu who is none other than Okiya Omtatah. Mada namba 2, mada namba 2, wanatuambia ati mambo yanatembea Western. Nataka nikubaliane na mwenzangu.
Hebu tulia. Kwa nini mnacheka? Si amesema candidate wake na mnacheka?
Mada namba 2. Mada namba 2, wanasema ati Natembeya ndo mtu ambaye anaweza okoa Western. Hapana, hapa tawe, hata mimi nimekataa. Trans Nzoia haiko Western, tukubaliane. Trans Nzoia iko Rift Valley, tukubaliane. Western tuko confused kidogo, lakini kuna vile tumeanza kuona mbele. Tumesema Okiya Omtatah akwe kingpin kwanza, kama kuna kingpin mwingine wakuja tuambie, lakini sisi vijana, sisi Gen Z tunajua Okiya Omtatah ndo kingpin ya Western. Mada namba 3, mambo ya loan. Ruto kwenda kuchukua loan. Juzi my boss alifichua 6 trillion ambayo iliibwa na Ruto, Uhuru, Kalonzo na hawa watu wengine akina Raila waliiba wakati walikuwa huko. My boss akasema Kenya hatuna deni, lakini tunaona huyu Mr. Tax Collector ameenda China, ameenda na youth leader Oburu Odinga, ameenda kukopa loan. Hiyo mambo si tunakataa, na hiyo ni wizi, na hiyo ni utapeli. 2027 tunapeleka Ruto nyumbani. Na nataka niambie Ruto namna hii, Ruto, hii mambo ya taxes, acha kuumiza Wakenya, acha kuangamiza Wakenya. Unachukua Matiang'i kama project. Ruto, acha kuangamiza Wakenya tafadhali. Unaenda unalipa kina Morara Kebaso wakuja wapige Matiang'i, na unajua Matiang'i ni mtu wako, umeweka hapo ndo account ya tako Okiya Omtatah. Okiya Omtatah na kupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Asanteni sana, mimi Senator Kelele.
Ujue Mudavadi na Wetangula niligundua, yani niliangalia kwa macho yangu ya kiroho polepole, nikaona Mudavadi na Wetangula hawakuwa na makosa. Lakini kwa sababu wakati ule Raila Amolo Odinga alikuwa amepeleka mizizi Western sana. Sasa hakuna mtu mwingine angekuwa na usemi kule. Hata nyinyi watu mnatoka Western mnajua. Raila ndiye alikuwa anapanga Western. Sasa Mudavadi na Wetangula walikuwa tu pale kama picha. Eh? Lakini sasa wakati Raila ameondoka hivi, Mudavadi na Wetangula wako pale. Kwa hiyo Natembeya atembee polepole. Akitaka chochote kwanza anyenyekee, hata faulu. Mimi nasema kwa vile. Na akitaka kuwa mtu mzuri anyenyekee mbele ya hao watu. Sasa mimi kwa sababu ya kwamba Western hatujawahi enda njia moja. Wakati wa Azimio sisi tulijaribu kuambia watu wa kutoka huko kwa kina Natembeya huko, watu wa Bungoma, tuliambia kwamba tunataka kura zetu zote tupeleke kwa Azimio. Si walikataa? Walikataa, wakaenda kifo chao wakapiga Ruto kura. So hakuna vile tena watakuja kuconvince watu wa Western wote ya kwamba sasa hadi sasa kiongozi anatoka kutoka kule. Mtu wa kutoka Kakamega. Uliza swali.
Mr. Speaker, saa zingine hatustahili kuentertain uongo. Huyu speaker anasema Raila ameondoka. Namuuliza Raila ameenda wapi? Na Mudavadi na Wetangula wameenda wapi? Ana walikuwa wapi?
Hiyo ni swali. Huyu ni kama hakusikia vile nimesema. Nilisema Mudavadi na Wetangula walikuwa pale kama picha kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuja akateki over nini Western yote.
Sasa ndio ameuliza saa hii Raila ameenda wapi?
Eh? Sasa Raila yuko.
Hayuko. So mjibu hiyo ndio swali ameuliza.
Raila ametoka. Okay, asante sana mbunge mwenzangu. Sasa nataka kuambia kwamba Raila Amolo Odinga saa hii hatasimama tena. Unasikia? Hatasimama tena. Ama kuna mahali amesema atasimama.
Nani amekwambia?
Mimi ndio nimesema.
Oda, oda, oda. Kulingana na yeye.
Mimi ndio nimesema.
Hiyo ni kulingana na yeye.
Mimi ndio nimesema.
Oda, oda, hiyo ni kulingana na yeye.
So watu wa Western tulikuwa tunajua kwamba bado, kwa sababu hata kama huyu Natembeya akisimama, mtu akakemeka hata mpigie kura. Tusidanganyane uongo hapa. Mtu akakemeka hawezi panga laini anapigia Natembeya kura. Mtu kutoka Vihiga hawezi piga nini laini anapigia Natembeya kura. So itakuwa watu wa kule tu peke yake. Sasa huyu hatakuwa president. Kwa hiyo hapo ni shida. Wacha nimalize na ile yenye nimeleta mheshimiwa. Bado bwana Spika, kuna mada nileta hapo niongee kidogo ile ya Mount Kenya.
Ameomba, ame request dakika moja.
Mimi naongea kwa mada kutoka Mount Kenya ya kwamba haya hakuna bwana wewe.
Oda, oda, oda. Ame request.
Nimeongea saa ngapi bwana?
Wewe dakika 3 umemaliza dakika, nimekupea dakika moja.
Mount Kenya tunawadharau ya kwamba hawana usemi, lakini nataka kuambia kwamba Mount Kenya ndio waliweka Ruto kwa kiti. Hawa Mount Kenya wenye mnaona hawa, kama kuna mtu anasimama na wamsupport, huyo mtu anahitaji tu kura kidogo, wako ndani. Huyo mtu anapita. Watu wa Mount Kenya wako na usemi kidogo kwa sababu ya kwamba namba yao ya kupiga kura iko juu. Na ita depend kama wanaweza ungana na Wakamba, waungane na Waluhya kidogo, waungane na kabila zingine kidogo. Mimi nataka niwaambie kwamba asubuhi na mapema mtu ambaye atakuwa anapeperusha hiyo muungano atakuwa ndani ya serikali, atakuwa ndani ya kiti na atakuwa anatoa Ruto asubuhi na mapema. Kama Ruto hawezi iba kura, kama kura zisiweze ibiwa mahali popote, mtu ambaye watu wa Mount Kenya watawekea mkono na waende pale wote, alafu namba ingine kidogo waungane kidogo, naambia asubuhi na mapema huyo mtu ako kwa kiti. Mada yangu imeisha hapo, wacha ni.
Ya tumeamuka na hatutatumiwa Mr. Speaker this time round. Unasikia? Waluya wote watakuwa nyuma ya George Natembeya. Huyo ndio Simba wa Western. Na Mluya yoyote mwenye atapinga George Natembeya, huyo tutapeleka Uganda. Huyo hafai hata kukua Kenya, Mr. Speaker. Kwa sababu sasa macho yetu imefunguka. Hatutaki mchezo. Ukiona watu wanateseka ni sisi, Mr. Speaker. Watu wanafanya watchman ni sisi, Mr.
Wewe.
Speaker. Eh? Unasikia hapo Mr. Speaker? Kwa hiyo Mr. Speaker, siwezi kubali mimi kama mpiga kura kutoka Busia, mimi kama mpiga kura kutoka Busia, Mr.
Hebu piga hapa makofi.
Speaker. Kwa hiyo lazima sisi tujipange. Sisi watu wa Western lazima tujipange, Mr. Speaker. Kiongozi ya Western ni moja tu, George Natembeya. Huyo ndio kiongozi, na tutasimama kidete na yeye, tutasimama kidete na yeye. Yeye ndiye atatutolea umaskini tuko nayo, yeye ndiye atatutolea hii njaa tuko nayo. Wakina Mudavadi na Wetangula wamekuwa kwa serikali mingi sana, lakini wajawahi tusaidia, wajawahi tu consider. So George Natembeya Simba, gavana wa Trans Nzoia, wewe ndio tuko nyuma yako, kwa sababu ukiguruma kila mtu ananyamaza. So George Natembeya, wewe jipange vizuri. 2027 tukiona wanazubaa, tukiona wanazubaa, tunakuingiza hapo ndani chwe. Tunataka mabadiliko. We want change. We as people of Western tumetumiwa na tumekuwa nyuma ya hao watu wa maji kwa muda mrefu. Hao watu wa maji wametusumbua, Mr. Speaker. Unasikia? Mr. Speaker, unanisikia? Watu wa maji wametusumbua. Kwa hiyo this time round pia venye hao watu wa Nyanza wanasemanga simba yao ni Raila Amolo Odinga, pia sisi simba yetu ni George Natembeya. Huyo ndio mtu tunapeleka Ikulu, Mr. Speaker. Huyo ndio mtu tunapea hiyo uongozi. Atusaidie Mr. Speaker. Mr. Speaker, unasikia?
Lazima, lazima, Mr. Speaker, lazima. Tumeteseka kwa muda mrefu na tumechoka.
Dakika moja.
Tumechoka. Sisi watu wa Western tumechoka. Nikienda kwa mada ya pili, Mr. Speaker, kwa sababu nataka kusema hivi Mr.
Dakika moja unamalizia.
Speaker, nikimalizia. Mimi nataka kuambia watu wa nani? Watu wa Mount Kenya. Eti bila hao eti hakuna mtu anaweza kuwa president. Mimi nataka kusema hivi. Watu wanajipanga. Na sisi kama watu wa Western tushajipanga. Simba yetu atakuwa John Natembeya race. Tutaki mchezo. So hao hata John Natembeya wasimpom support, sisi already tushajipanga. So hao wakuwe tu na hizo kura zao. Mr. Speaker, sisi ndio tunafanyanga hao watu wa Mount Kenya wanajiona ati hao ndio watu wa kupiga kura hii nchi. Tuache hii upuzi bana. Tuache hii upuzi. Sisi ndio tutajipanga venye tunajua. Watu wa Mount Kenya wajipange venye wanajijua. Kama wataki serikali ya William Samoei Ruto, watuunge. Watuunge. Hata kama tutakuwa na watu wa maji, Mr. Speaker, tutapita. Hao watu wa maji wapigange kura. Watu wa Nyanza wako hapo wananiangalia, wapigange kura. Sisi tutapiga kura. Sisi Waluhya tukitokaga tunapiga kura kwa namba mingi sana. Na watu wa kutoka Machakos, Wakambani, hao ni watu wazuri sana. So watu wa Mount Kenya, ngoja unanisikia, mupige kura kwa nyuma ya George Natembeya. Asante sana Mr. Speaker.
Kwa pesa. Mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei Ruto tumemzoea kuchukua pesa. Hata kuna last year I think alienda akachukua, ilikuwa around 40 billion. Ilikuwa 41. Hii pesa wakaenda wakapatia Raila, akaenda akafanya naye campaign Addis Ababa, akaanguka nayo. Si watu walibenefit na hiyo pesa? Wakatukujia hapa ati sijui ati nani, ati former president amefanya Raila akaanguka. Yaani former president alikuwa amesimamisha, alikuwa ni Raila, alikuwa IEBC huko. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, sitaki niwadanganye. Kama mnangojea William Samoei Ruto awafanyie kazi, maybe William Samoei Ruto akufe awafanyie kazi kama kwa kaburi, lakini kama Ruto bado anatembea, mtangojea hadi Yesu arudi. Si mnaona ule pope mwenye alikuwa anamwambia sisi wanaume kwa wanaume tukulane, sasa amekufa. Hakuna kitu William Samoei Ruto amefanya. Hata William Samoei Ruto pia atakufa tu, hakuna kitatawacha hapa Kenya. Kitatawacha kama nyinyi mko maskini. Ile ulikuwa nayo utabaki umebaki bure. Hiyo pesa anaenda kukopa bado tu wao wenye wako kwa serikali hii, wale wenye walidandia kwa hii serikali yake ndio wanaenda kubenefit, kwa sababu najua ule mzee wenyu pia anaenda kuchukua share yake hapo. Si ndugu yake ameandamana na yeye akienda huko kuchukua pesa? Si ndugu yake juzi karibu atoe meno kwa ndege akianguka, so ameenda kuchukua pesa, which means tulisikia kwa matanga akisema wanataka share yake. Ati unapata mtu kama Oburu anaenda kuomba share kwa matanga na amekuwa senator sasa around 3 years. Oburu alikuwa minister kutoka hiyo wakati yote, kwa nini aombangi? Mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo, tufungue macho. Sisi ndo tumelala sana. Unapata sisi tunatembea na vizungu kwa mifuko na tuna kazi. Mjaluo akianza kuongea kizungu, akisimamisha msichana hapa aanze kuongea kizungu, nafikiria Mjaluo ako na ghorofa, ni kumbe anaenda kukaa kwa nyumba ya mabati. Kizungu mingi na huna kitu. Kwa sababu ya watu wenye tunachagua. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, tufungue macho. Wao viongozi hawatusaidii. Sisi tumelia hapa siku mingi, watupatie hata kazi. Hakuna mtu wa bunge hapa washaipatia hata kazi hata mngati. Mnataka kusema hapa bunge mzima hakuna mwenye amejasoma. Kuna wenye wako na madigrii hapa. Kuna wenye wanaongea kizungu hata kushinda wao wenye wako kwa hizo viti. Mimi nataka niwaambie ile pesa ikikuja, sisi ndio tutahangaika tukilipa hiyo pesa, lakini hakuna kitu tuta benefit nayo. Mimi nataka niambie Wakenya, tufungue macho. Watu Mount, nasikia wameleta mada ya watu Mount Kenya. Ukweli, tusemane ukweli. Mtu wa Mount, ukiangalia hii uongozi yote, ukiangalia 2020, 2007 Raila aliungana na Kibaki wakachukua. Ukiangalia 2013 tuo sikuwa bado, nilikuwa bado mdogo, sijui tu nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa mdogo.
Nilikuwa bado tuko tu.
2013 Uhuru alishikana na nani?
Na huyu mwenye tuko naye hapa sasa, huyu mwenye anatuhangaisha huyu. So walichukua 2022 Kikuyu bado waliungana na Mkale wakachukua. Which means ukitaka kuchukua uongozi lazima Kikuyu akuwe ndani. Na mimi nataka niambie Kikuyu raundi hii, hata kama mtakuwa ndani, raundi hata nyinyi msikuwe president, mwachie kabila ingine pia iongoze. Raundi hii mwachie hata jamii ya Mluya iongoze ama Mjaluo, lakini Mjaluo bado. Mjaluo sisi ni Masangwenya. Sisi ni Masangwenya, hatuwezi kuwa president. Bado hatuna mtu. Wajaluo tusipojipanga, bado tutalia tu tunanyang'anywango. Kwa sababu kitu ya kwanza, jamii ya Wajaluo sisi ni mali ngumu. Waheshimiwa wote ni mali ngumu. Ukipigia mheshimiwa Mjaluo anakuambia I'm still driving, I'm still in the meeting. Hiyo ndio vitu atakwambia. Ndio kwa sababu unapata sisi tuwezi pata uongozi. Kitu tuko nayo, viongozi wetu ni stingy. Utapata kiongozi mwingine anakusaidia, lakini jamii ya Mjaluo haiwezi kukusaidia kwa sababu anajua utaenda kutupa mawe. Anajua akikupatia kazi utatupa mawe. Anajua anataka kutumia 2022, 2027 ndio mtumpie mawe apate tena serikali nyingine. Wacha nipatie tu dakika moja niongelee tu nini kidogo, dakika tu moja, dakika tu moja tafadhali naomba.
Amekuongeza dakika moja. Ah, si nimekuambia tulia.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka niambie mtu mwenye anapinga anatembea. Huyo ni mtu mwenye ana akili, aenda kae Uganda huko na Museveni. Akishakaa na Museveni amekaa huko akijua Kiganda arudi Kenya. Sisi tunajua anatembea saa hii na anatetea Wakenya. Wa viongozi wote wamenyamaza. Anatembea na anaongea, anatembea anapigwa vita akitetea Wakenya. Mimi nataka niambie anatembea. Unajua mimi nimelelewa Uluyani. Kitu mjuangi, wao Waluya walikuwa wamedanganywa na huyu mzee. Sasa Waluya saa hii, Waluya saa hii wamezaliwa saa hii, wamekuwa wajanja. Saa hii Waluya saa hii hawezi danganywa. Sasa hiyo Waluya wameamua kufungua akili, wanafuata watu wao. Waluya wamekaa kwa giza miaka nenda miaka rudi. Sasa ndio waliamua watafuata anatembea. Unajua ODM ilikuwa imeingia Uluyani, ikaamua kuoa Waluya.
Hapo.
Sasa waamua raundi Waluya walikuja kuona kumbe tunafuatanga huyu mzee kila siku. Sisi tuna wakati wanaenda kwa Raila anaenda kwa serikali, Waluya wanabaki peke yao. Aeni na Waluya, Waluya wanabaki peke yao. Ndio kwa sababu Waluya wamekuja kuchanuka wakapata sasa raundi hii hawezi fuata huyo mzee, wanafuata anatembea. Sasa anatembea huyu ulitairiwa. Na najua Mluya anatairiwanga saa 9 ya usiku kama amesimama hivi.
Yes.
Mluya anawekwangi hata dawa.
Bado waambie.
Mluya ulitairiwa.
Eh.
Anatembea huyu ni mtu ulitairiwa. Najua wewe ni mwanaume. Usiogope hao wanaume. Sisi tuko nyuma yako.
Hawezi ogopa.
Kama ni mbaya ni mbaya. Sisi tunataka tuambie William Samoei 2027.
Hapo.
Aidha uwe Kenya mzima, ubaki na Shalina Ruto na Raila wako na watu wengine, lakini tutaamua 2027 unaenda nyumbani nayo grupu yako yote.
Yes. Yes. Bana, Evans umeongea bwana.
Na ndugu yake mkubwa ametufanyia tu kutufunga macho, lakini amepeana Oburu Odinga ule mzee aoni, waende kuchukua pesa kule China wakucha wagawane. Mimi nataka kuhakikishia hakuna maendeleo yoyote itafanyika kwa ile pesa imeenda kuchukuliwa. Hiyo ni share ya Raila Odinga ya kuingia kwa serikali na William Ruto kufanya campaign. Hakuna maneno ya ati maendeleo. Hii Kenya tusipoamua watu wawili waende nyumbani, nyinyi waambie mtaendelea kuwa masikini hapa Kenya. Huyo mzee Raila Odinga lazima apotee. William Ruto lazima aende nyumbani. Najua nikisema hivi kuna watu wanaumwa, lakini mimi nataka kuwaambia hivi, hii pesa imeenda kuchukuliwa huko kule China.
Kwa hiyo ndio unakuwa tu naendelea na hiyo.
Hiyo ni katasi tu ya kutufunga macho kama wananchi, lakini Raila Odinga already ako na share ya 1 billion, William Ruto 2 billion, waende wakule.
Cheza si ya Raila bwana.
Sasa lazima tuungane pamoja, tuungane kama Wakenya. Watu wamekuwa wakiuliza nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii Kenya haijakosa viongozi my friend. Hii Kenya iko na mtoto wetu hapa anaitwa George Natembeya, na hata nyinyi mnajua ya kwamba huyu mtoto wetu sa ametosha, ametosha kukuwa rais. Unajua mimi naambianga hawa mandugu zetu, na mimi nawapenda.
Mtoto gani? Wewe kulikuwa kumenyamaza hapa.
Mimi nasemanga napenda watu wa maji sana, sababu ni mandugu zangu. Nilichukua msichana wao nikaoa yeye, akaniletea shida kidogo, nikapiga nje. Sasa mimi nataka kuuliza mandugu zangu, tunaweza support huyu George Natembeya akachukua hii kiti ya urais ili Kenya hii? Unajua George Natembeya ako kama Ibrahim Traore kule Burkina.
Mimi nawaambia mkipea nafasi George Natembeya atahakikisha kuwa ya kwamba free education imekuja nchi hii, free medical imekuja Kenya hii. Lakini kama mtalala kwa masikio, muendelee kuchagua viongozi kama Raila Odinga, mtaendelea kutembea mkiishi kwa nyumba za mabati, mkiishi na William Samoei Ruto akitupigia PR. Sasa hivi nimeona mtoto wetu Moses Masika Wetangula ati alikuwa ameambiwa aende kurepresent rais kule Rome. Kufumba na kufumbua, William Wetangula anaona William Ruto amefika kule Rome. Sasa sijui Wetangula alikuwa ameenda kupresent nani. Na mimi nataka kuambia Wakenya, pesa yenye Wetangula alienda nayo kule Rome ni ushuru yenu. Pesa yetu inachezewa hii game ya pata potea. More than 1 billion imechukuliwa na Wetangula, Rais William Ruto, Musalia Mudavadi na grupu yake wamepeleka kule Rome. Mimi nataka kuambia mchanuke my friend, wale watu wanatuletea umasikini Kenya hii ni watu wawili, ni Raila Amolo Odinga na William Samoei Kipchirchir Ruto.
Wa Raila ndio ziada we.
Lazima tuamke chini tuweze kuhakikisha kuwa ya kwamba Kenya hii imepona.
Time imeisha.
Nikimalizia, mimi nataka kuwaomba Wakenya tumpende George Natembeya ama namna gani?
Time imeisha, unamalizia nini?
Huyu mtoto wetu alisema ID kuwe bure, zimekuwa bure. Huyu mtoto wetu alikuja anapigana na hii maneno ya SHA, ati wanamtishia kumuua. Sisi tulitangaza, mkijaribu kuua George Natembeya tutamaliza hii Kenya yote na hakuna mwenye atabaki.
Nataka niwaambie watu bila uoga. Ukweli ambaye ni yepo. Ukitoa Mkikuyu kwa kura upande wako, my friend, wewe ni mtu unaenda nyumbani. Hiyo ndio kweli ya mambo. Factor nataka niwawekee. Television ni wao, radio ni wao, pesa ni yao, namba ya kura ni yao. So hao watu utawapata wapi? Nataka tu mkipiga kelele muniambie factor yenu jinsi mtawashinda. Hao watu,
Wewe tafuta tu pesa yako, wewe unatafuta do.
Order, kama uko na swali uliza swali. Kama uko na swali uliza swali.
Mheshimiwa Spika, mimi huwa nashangaa hata online TV hizi media ambazo tunaona hapa, naweza hesabu Waluhya na Wajaluo wachache, but wengi majority ukiingia online majority ni Central, na wanasapotiwa nani na wakina nani? Viongozi wao. Niambie hata wao ndugu zangu wote ambao tunatoka naye maeneo moja, ni mbunge gani ama MCA gani ambao amewasupport kwa hii kazi wanafanya? Content creator wote wa online media wa Kikuyu wanatembea na gari hii gari ambayo ya Uber wote. Angalia angalia vijana wetu. Then nini wanatuambia? Hao vijana wanafaa kukuwa na kamera. Na kwa sababu tunachagua viongozi wanapenda tumbo zao. Ndio maana factor ya Mkikuyu ina remain kwa hii Kenya, ndugu yangu. Inawaambia twende hapa Busiland, my friend. Wakisii walijipanga na mtu mmoja, the late Nyachae, wako tajiri. Hii Kenya Mkikuyu, then mnakuja kwa Mkisii. Mnasema wana namba ati watu 300,000. Hao watu 300,000 watakuwa president kama nyinyi watu milioni mjai kuwa. Kwa sababu namba zao is matter. Pesa zao na tajiri zao ina matter. Ndugu zangu, hata ukuwe mrembo kiasi gani, ama ukuwe kijana mrembo kiasi gani, handsome kiasi gani, na una pesa, my friend, hauna chako. Hauna chako. Uzungumze kisungu mingi haitatongoza msichana hata kula kisungu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Mkikuyu akuwe muizi, akuwe muuaji, akuwe mbaja. The fact ya kwamba lazima kuwe katika kwenye upande wa serikali, upende usipende. Kwa sababu namba ina matter na mali. Saa hii akianza kuzima hii television mtaona nini?
Si lazima tuone.
Nauliza. Haya, sio lazima muoje. Hiyo redio yenu ya Ingo na Egesa na kina nani ni yenu?
Ni ya Macharia Royal.
Ah, ni hiyo Ramogi ni yenu? Ah, si ni ya Mkikuyu?
Order, order, order.
Labda kampuni ya
Si lazima wafunge.
Yenu iko wapi? So lazima tuweke factor.
tuko na Mayienga bwana. Mayienga na Lolwe iko.
Ndugu yangu, mimi nimeuliza swali.
Hata hajanyoa ndevu. Anapinga Raila hapa.
Kama uko na jibu inua.
Peleka huko kinyozi.
Mjukuu muulize swali, kuna majibu hapa.
Nimeuliza swali.
Kuna majibu hapa.
Ya. Ongea tu.
Mimi ndio chief whip, chairman wa bunge.
Mr. Speaker,
Mimi nataka kuuliza huyu jamaa.
Tulia, kuna mtu anaongea.
Amesifu Wakikuyu akisema ya kwamba wako na ma TV. Sasa tunakubali wako nao. Tukiwacha kuwatch hizo TV watapata pesa. Tukitama saa hii William Ruto anaunda affordable housing pale Kakamega, Homa Bay. Sasa tukihama tuende tuishi kwa hizo manyumba, hizi nani ataishi?
mpaka nyumba yake itawekwa affordable house.
Sasa sisi ndio matajiri ya hao watu, sisi ndio tunawalisha hao Wakikuyu wenye unasema. Na mimi nataka kukuambia hivi, akisema ya kwamba hao wako na numbers, wanasema Wakikuyu wako na numbers,
Umeuliza ama
Order, order.
wanasema hivyo. 207 walikuwa na numbers, si ndio? Kibaki alisimama, si alishindwa? Si alishindwa?
alishindwa wapi?
Kibaki alishindwa 207.
Kibaki amekuwa president 207, my friend.
Utajibu, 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 utajibu.
Sasa hiyo numbers yenye unasema wako nao, hawana hiyo namba, na hiyo namba yao tuone kwa election ya 2027.
So kuna ulikuwa na jibu gani? Ulikuwa na jibu gani?
Swali, Mr. Speaker.
Swali.
Ongea, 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 nimekusikia.
Mr. Speaker ananidictate lakini story.
Order, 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 mzee, mzee, order, order, order.
Mr. Speaker, juzi niliona wamama kutoka Murang'a wanalia kwamba mabwana wamepotea kwa chang'aa.
Mzee, mzee. Mzee.
Siwendi waoe, siwendi waoe. Siwendi waoe. Siwendi waoe.
Wewe, wewe toka.
Usiku, usiku tafadhali wae.
Mr. Speaker,
Simama kwanza. Mjukuu kuna huyu?
Ah, siku na yeye.
Mr.
Wewe, wewe ako sawa wapi?
Speaker, Mr. Speaker,
Wewe.
Tunasimama na mabibi za watu hapa nje.
Wewe, ah, wewe.
Uliza, uliza.
Mr. Speaker, juzi niliona TV kama wamama kutoka Murang'a wanalia kwamba mabwana wamepotea kwa chang'aa.
Ako sawa wapi?
Sasa nauliza huyu ndugu yetu, kama vile ninajua mwanamke analala na mwanaume alafu anazaa mtoto. Sasa kama wanaume wamepotea kwa chang'aa, hiyo population ya Central imetoka wapi?
Unajua kuna swali zingine ya upusi hata sifai nijibu. Ya upusi sana.
Mwingine pale.
Wakati mtu anakuuliza namba ya Wakikuyu na fact hata hapa hata Nairobi, namba yao ya kura ina mata iko.
Imetoka wapi?
Sasa imetoka kwao. Hii ni swali gani? So enda uliza namba yenu. 1,000,000 na bado mpigi. Mheshimiwa Spika, kuna rafiki yangu ameuliza mambo ya affordable housing.
Mr. Speaker anatudanganya huyu.
Nataka niseme leo tarehe 26 huwezi afford bei ya affordable house wewe kuishi ndani yake. Huwezi. Huwezi kwa sababu ni 30,000 kwenda mbele. Wewe kuna hiyo 30,000. Mkikuyu amekujengea nyumba ya 6,000 one bedroom ni utaki. Bado unapinga. Huwezi afford affordable house, my friend. Wacha pusi. Wacha pusi ndugu yangu. Wacha pusi. Huwezi afford. Wacha pusi. Jambo ambalo nakujia. Jambo nakujia. Nataka kusema hivi. Factor ya gavana Trans Nzoia, George Natembeya, factor iko ya kwamba tumeblackmailiwa muda mrefu. Mimi kama Mjaluo nimeblackmailiwa na Odinga muda mrefu, siwezi blackmailiwa tena. Waluo wameblackmailiwa na Wetangula na Mudavadi, wamechanuka, Waluo wamejua haki yao. Ndio maana Natembeya anasema kwamba umaskini tawe, kwa sababu hatutakuwa tunafanya kazi ya upuzi.
Na hii mambo wa Malwa.
Tumefanya maandamano baba kwa serikali. Amejiajiri kijana gani hapa bunge la Jacaranda? Wakati wa maandamano alikuwa analeta gari hapa. Hizo ndio factor Natembeya anazungumza kwamba hizo puzi lazima tukatae kama wananchi. Hizo tunasema kwamba factor ya gavana na Trans Nzoia iko kwa meza.
Yes.
Na 2027 Mkikuyu, Mkisii na Muluya tuko ndani ya serikali ya 2027.
Pesa. Hapo.
Watu wa kurusha mawe, ngojeni mrushe mawe kwa serikali yetu.
Kabisa mjukuu.
Ngojeni mrushe mawe. Kwa sababu gavana Trans Nzoia amepeana mbegu, sisi tuko busy, haturushi mawe saa hii.
Mjukuu hapo.
Tuko kwa shamba.
Tunapanda, tunapanda.
Ya pili ametupea mbolea, tuko busy. Tunaweka mbolea kwa mazao zetu. Wale watu bado wanauliza tuko kwa serikali.
Hapo.
Juzi walikuwa wanaandamana kwao. Pesa inalala Homa Bay, barabara iko. Sasa hiyo ni pesa gani? My friend, tuchanuke, tutoke kwa siasa ya shilingi 2. Ati baba kama kwa serikali wewe uko sana nyumba umeshindwa kulipa.
Hatuwe uko sawa.
Wewe
Wewe uko sawa na nyumba imeshinda kulipa. Watoto wanafungua kesho shule, Monday shule. Hauna transport ya mtoto. Wewe unaniambia pesa inalala boy. Homa Bay. Endia pesa Homa Bay upeleke naye mwanao shule. Kama pesa inalala Homa Bay.
hapo tuko hapo, tukuongea tena wa
Mambo ya uchaguzi. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, wacha tu niguse. Unajua Kibaki ndio ameserve kinyume na katiba yetu ya Kenya ambayo tulipitisha 2010. Kibaki alikuwa anafaa kuenda nyumbani 2012 mwezi wa 8, akasongeza zaidi ya mwezi 8. The same time Uhuru Kenyatta Muigai akasongeza. Tunataka kuambia wale ambao IEBC ambao wanachaguliwa, wewe ambao unataka kuwa chairman, unataka kukuwa CEO, uchaguzi ya Kenya kulingana na katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010, uchaguzi inafaa kukuwa 2026 mwezi wa 8, wiki wa pili ya uchaguzi. Hiyo ndio uchaguzi halali ya katiba ya Kenya, kwa sababu Uhuru Kenyatta alisongeza, Kibaki akasongeza. Katiba inasema kwamba unafaa tuende uchaguzi within 5 years. Hiyo ndio chaguzi.
Tulikuwa naongea
Katiba inasema wazi, wewe mwenye anapinga hebu usome katiba. Katiba inasema kwamba tunafaa kwenda uchaguzi baada ya miaka 5, sio zaidi. Uhuru Kenyatta alisongeza, Kibaki akasongeza. So tunazungumza kwamba katiba. Tunataka wale chairman ya IEBC na wale commissioner ambao wanachaguliwa. Uchaguzi sio 2027, uchaguzi ni 2026 mwezi wa 8. Ruto aende nyumbani mapema kulingana na katiba yetu.
kabisa.
Ona, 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 ona wewe. Spika Zuku, umesema katiba inasema
Within 5 years.
within.
Kwa ndani.
Unajua kwa Kiswahili umesema baada.
Hapo ndani.
Sawa sawa, umerekebisha.
Oh, sawa sawa. Sorry. Sorry. Namalizia, sorry. Namalizia.
Spika
Namalizia. So, Mheshimiwa Spika, uchaguzi inafaa kuwe ndani ya mwaka 5.
Ah, acha maliza, anasema na
Na kwa sababu Kibaki alisongeza, Uhuru Kenyatta akasongeza, tunataka kuambia commissioner ya kwamba uchaguzi sio 2027. Uchaguzi ya Kenya inafaa ifanywe 2026 mwezi wa 8.
2026.
Hiyo ndio uchaguzi halali kulingana na katiba ya Kenya bila kuvunja katiba. Hapo ndio ndipo lazima commission ya IEBC wafuate katiba. Ruto nyumbani 2026 mwezi wa 8 aende apumzike mapema.
Usiku wa manane kuna huyu anaitwa nini amepinga kitu hapo, lakini ni sawa. Mheshimiwa Rais, umepingwa sana na kamiti mpaka kabila fulani. Palipopote huko lazima pia uunderstand mambo zinaendelea na Raila Amolo Odinga, lakini wale wanakupinga, Raila Amolo Odinga akikuja hapa, huyo atamfuata, atafuata nyuma yake, atafuata nyuma yake. Kuna mtu mwingine anasema kila siku katibabu nani Raila na Ruto wataenda nyumbani na hajanyoa hata ndevu. Unapinga Raila asuru. Bana, last time ilikuwa ni Sakaja, sasa ni Raila Amolo Odinga na Ruto. Mr. Speaker, nikimalizia na bado sikumalizi sasa. Nataka kuongea juu ya Murkomen.
Murkomen.
Murkomen, hatuna usalama na ulipewa mambo ya kazi ya security kulinda wananchi internal. Watu wetu wanakufa na huko ama unalinda boma yako. Wewe Murkomen, wacha kulinda boma yako. Usiku manane nimekuambia wacha kulinda boma yako na security yote. Linda wa Kenya ukichekecheka hapo. Tunakukujia. Hata wa mapolisi malongi zao zinaruka. Na wewe ndio nini mkuu wa internal. Haya, naenda kwa Duale. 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 Duale, wewe ulipewa Ministry of Health. Kwani wewe ni daktari? Wewe Duale, watu hata kuna madawa katika mahospitali katika kaunti yote. Wewe Duale na umenyamaza. Watoto wetu hata kuna dawa ya ukimwi. Tuongee na Donald Trump. Hakuna hata dawa ya ukimwi. Ongea na Donald Trump. Wewe Duale. Duale. Haya. Duale. Duale. Hakuna dawa ya ukimwi. Tengeneza mambo yako, ministry yako. Lakini jana kuna mjumbe alikuwa huo mjumbe Manake yeye jana alikuja hapa Jacaranda na ni kama Yesu alikuja kukomboa. Wakati ni kama Yesu alikuja kukomboa, anaitwa Babu Owino. Watu walikombolewa hapa na kujua hata next time watu watakombolewa hapa hivi na.